بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1447، katika darsa ya kitabu Aqidatu al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، aendelea kuizungumzia Qur'an. قال منه بدأ وإليه يعود، وأنه تكلم به حقيقة. قوله منه بدأ يعني نزل من الله جل وعلا، حيث تكلم الله به حقيقة وسمعه منه جبريل ونزل به إلى محمد صلى الله عليه وسلم. Qur'an kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwake yeye kimeanza, maana ni uteremsho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza hii Qur'an kwa hakika. Jibril akaisikia Qur'an kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaiteremsha na kuifikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabalaghahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mtume wa Allah akaifikisha hii Qur'an kwa umma wake. Fahuwa kalamu Allah haqiqatan la majaza, kwa hiyo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika, si majaz. Amma qawluhu innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin, yani Jibril alayhi salam. Katika hii aya ukitizama Allah sema innahu laqawlu rasulin karim, akanasibisha haya maneno kwa nani? Kwa Jibril alayhi salatu wassalam. Na aya nyingine innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir, yani Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innahu laqawlu rasulin karim, hii ya pili anasibishwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. أضافه إلى الرسول البشري تارة، وإلى الرسول الملكي تارة، وأضافه إلى نفسه سبحانه وتعالى تارة. Angalia hapa takuta aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasibisha haya maneno kwa mtume wake wa kibinadamu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika aya nyingine anasibisha kwa malaika wake Jibril, na katika aya nyingine nyingi anasibisha yale maneno kwa nafsi yake subhanahu wa ta'ala. Faajiru hatta yasma'a kalam Allah. Sasa hapa inakuwaje? Sheikh Al-Fawzan anasema fayuqalu al-kalamu inma yudhafu ila man qalahu mubtadi'an, siku zote maneno hunasibishwa kwa yule aliyeyasema mwanzo. Wa amma idafatuhu ila Jibril wa ila Muhammadin fahiya idafatu tabligh, ama kunasibishwa kwa Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kunasibishwa kwa kule kufikisha, kwa kuwa Jibril ameyafikisha kwa Mtume Muhammad sallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafikisha kwa umma wake, ndio akanasibishwa hivyo. Wala yumkinu lilqawli alwahid an yaqulahu iddatu qailina abadan, la sivyo vipi maneno yale yale mamoja wameyasema watatu, Allah subhanahu wa ta'ala, Na Jibril na Mtume sallam, haiwezekani. Fadalla ala annahu kalamullah, dalili ya wazi kuwa ni maneno ya Allah. Walakin adafahu ila Jibrila wa ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi qawli innahu laqawlu rasulin karim idafata tabligh, kwa kunasibishwa na kuidhifishwa kwa Mtume sallam au kwa Jibril ni kwa sababu wao ndio waliofikisha. Walkalamu inma yudafu ila man qalahu mubtadi'an, siku zote maneno hunasibishwa kwa yule aliyesema mwanzo, la ila man qalahu muballighan muaddiyan, si kwa yule ambaye ameyasema kwa ajili ya kuyafikisha. Qala fahadha huwa aljawabu an hadhihi ash-shubha allati yata'allaquna biha, na hili ndilo jawabu la shubha hii ambayo wameiangata watu wa bid'ah. Qawluhu wa ilayhi ya'ud isharatan wa isharatun ila ma yakunu fi akhir az-zaman hinama yurfa'u al-Qur'an. Katika akhir az-zaman watu watakipuuza kitabu cha Allah. Qur'an katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala anasifu nazo, sema wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ukitizama hii sifa wa innahu lakitabun aziz, Qur'an ni kitabu kitukufu kina izza, bimaana hii kitabu ni sisi ndio tukihitajia, tukikiwacha tutaingia katika upotofu. Na Qur'an wacha kuwa akhir zaman Allah ataiondoa katika hii ardhi. Sasa hivi ukiwa wewe umeihifadhi Qur'an kisha ukaiwacha ukawa huisomi ufanye muraja, utaisahau Qur'an, sababu Qur'an ni kitabu aziz. Ikiwa wewe unaonyesha kibri kwa hii Qur'an, Qur'an haina haja na wewe zaidi. Kwa mimi na wewe ndio tunahitaji kuisoma Qur'an tupate uongofu ndani yake. Sasa ikifika wakati watu wakaidharau hii Qur'an, hawaisomi Qur'an kwa kuwa ni kitabu na aziz, hakina haja na watu, si nyinyi hamkitaki, basi Allah atakiondoa katika ardhi na atafuta kila aya katika Qur'an iliyoko katika vitabu iliyoandikwa kokote, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayu'khadhu min suduri rijali wa min almasahifi, Allah ataichukua kwa watu wa wakati huo ambao waipuuza hata katika vifua vyao na kadhalika katika misahafu. Wakifungua hii misahafu wakati huo, Allah asitufikishe wakati huo, wakifungua itakuwa meupe, hamna kitu. Allah ataiondoa subhanahu wa ta'ala, sababu hawana haja nayo. Wala yabqa lahu athara, hakutabakia athari yoyote ya Qur'an katika hii ardhi. Wadhālika min alamati saa, nini katika alama miongoni mwa alama kubwa za kiyama. Fakama annahu nazala minhu fa innahu yurfa'u fi akhir az-zamani wa ya'udu ilayhi subhanahu wa ta'ala wala yabqa fi al-ardi Qur'anun. Kwa hiyo kama vile hii Qur'an imeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika itarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, haitabakia katika ardhi chochote katika Qur'an. قوله تكلم به حقيقة، هذا رد على الذين يقولون إنه تكلم به مجازا. Asema ameyazungumza maneno haya kwa uhakika. Hapa kuna kuwarudi wale wanaosema kuwa la, Allah hakuyazungumza maneno haya, hii ni majazi tu imenasibishwa kwake, lakini si yeye aliyezungumza. Faidhafatuhu ila Allah min babi almajaz, kusema kuidhifishwa kwa Allah ni majazi tu, lakini sio kwa uhakika. Li'annahu huwa alladhi khalaqahu fayudafu ilayhi majaz, sababu yeye ndiye aliyeumba hii Qur'an, kwa hivyo yanasibishwa kwake yeye kwa majazi, lakini sio kwa yeye aliyesema. وليس هو المعنى القائم في نفسه كما تقوله الأشاعرة. Na ukweli wa kuwa Qur'an sio maana yaliyosimama ndani ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyodai Ash'ari. Walaysa huwa makhluqan kama taquluhu al-Jahmiyya, na Qur'an si kiumbe kinyume na wanavyosema Jahmiyya. Wa inma takallama Allah bihi haqiqatan wa sami'ahu minhu Jibril وتحمله عن الله جل وعلا وبلغه لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Bali ameizungumza Allah hii Qur'an, Jibril akaisikia kutoka kwa Allah, akaipokea akamteremshia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فالقرآن عن محمد عن جبريل عن الله جل وعلا، هذا سند القرآن. سند يا قرآن ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepokea kutoka kwa Jibril, Jibril amepokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala subhanahu wa ta'ala, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin muta'in thumma amin. Hadha kulluhu fi Jibril. Hizi sifa zote hapa za Jibril alayhi salatu wassalam, kuwa haya ni maneno ya huyu mtume katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala watukufu ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam. Fa Jibril alayhi salatu wassalam akaipokea hii Qur'an kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mutaa. Tulieleza hapa kuwa maana ya mutaa ni kuwa Jibril alayhi salatu wassalam asikilizwa, ni mwenye cheo na heshima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na asikilizwa na malaika, yeye ndiye mkubwa wa malaika. Innahu laqawlu rasulin karim, kwa hii Qur'an ni kauli aliyokuja nayo huyu mjumbe mtukufu, dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin, mwenye nguvu, mwenye cheo cha heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muta'in thumma amin, anayetiiwa kisha muaminifu. Allah amsifu Jibril kwa uaminifu. Hii ni sifa ya Jibril alayhi salatu wassalam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama sahibukum, yani Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, na mwenzenu huyu, wama sahibukum bimajnun, si mwenda wazimu, kama taquluhu al-kuffar, kama wanavyosema makafiri. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, na hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril katika upeo wa macho ulio safi, ufuq, horizon, alimuona Jibril alayhi salatu wassalam. Raa Jibril wa huwa fi al-ufuqi ala suratihi fi batha'i Makkah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Makkah alimuona Jibril alayhi salatu wassalam katika umbile lake aliloumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mkubwa mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuwa ana mbawa 600, akifungua mbili peke yake, qad sadda al-ufuq, afunika mashariki na magharibi, mbawa mbili tu. Sasa huyu malaika waweza kujiona kijibinadamu, hata mlango afuniki hivi, fanya hivi, kina kibri, hata kuikubali haki. Huyu malaika Jibril alayhi salam ana mbawa 600, amefungua mbili peke yake. Mtume salama amuona fungua mbawa mbili tu, afunika baina mashariki na magharibi. Na ndio ukisikia kwa mfano wale walioangamizwa katika umam bisaiha, kwa ukelele, alikuwa akitumilizwa malaika kawapigie kelele wafe wale. Basi waje yule malaika asubuhi asubuhi, akhadhatuhum sayhatu musbihin, asubuhi asubuhi, kwisha kelele, kumbe hamwezi chochote, kelele moja tu mwafilia mbali nyote, kama kuku wale, kuku wa grade wale kifuga wale, wakiangukiwa na dafu kutoka juu hivi, mjua mabamba wafa. Wewe una vifaranga kama 10 vimekufa. Kufia nini? Wakifanyiwa ile postmortem ile kuangaliwa ndani, ule moyo umpasuka kwa ile hofu, mpaka ule moyo wapasuka. Asa kuna umam walioangamizwa kwa namna hiyo, kwa ukelele mmoja tu, Fujo lote mlonalo na kelele zote mlizonazo, ukelele mmoja tu wa malaika katika malaika wa Allah waweza kuangamiza watu wote. Subhanallah, ni viumbe wakubwa walioje. Mtume sallam alimuona Jibril alayhi salatu wassalam akiwa Makka. Waraahu maratan ukhra lailat al-mi'raj 'inda sidrati al-muntaha, na akamuona tena Jibril alayhi salatu wassalam katika mkunazi ulio juu kule, akamuona Jibril katika sura yake, alimuona mara mbili. Walaqad raahu nazlatan ukhra, ay raa Jibril 'inda sidrati al-muntaha lailat al-mi'raj, katika ule usiku Mtume sallam aliyopelekwa safari al-Isra wal-Mi'raj, alipokwenda juu. Al-Isra ni safari kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis, Al-Mi'raj safari kutoka Baitul Maqdis kwenda ila samai sabia. Akamuona Jibril alayhi salatu wassalam kwenye ule mkunazi aliokuta huko juu. فالنبي صلى الله عليه وسلم رأى جبريل على خلقته الملكية مرتين. Mtume sallam alimuona Jibril katika lile umbile lake la kiumalaika mara mbili. Mtume sallam alimuona Jibril mara mbili katika sura yake na maumbile yake ya kiumalaika, lakini alikuwa akija kwake haji katika sura yake ya kimalaika. وفيما عدا ذلك يأتي إليه بصورة إنسان. Mbali na hii mara mbili alikuwa akija katika sura ya binadamu. Wayarahu sahabatu ala surati insan, na masahaba walikuwa wakimuona katika sura ya kibinadamu na hawajui kuwa ni Jibril, wao muona ni mtu tu amekuja pale, kama katika hadith inayojulikana kama hadithu Jibril, akieleza Umar radhiallahu anhu kuhusu Jibril alayhi salam alipokuja, shadidu bayad athiyab shadidu sawad ash-sha'r wala ya'rifu minna ahad wala yura alayhi athar as-safar wala ya'rifu minna ahad, lakini hawajui nani mpaka akauliza yale maswali akaondoka. Akiondoka Mtume sallam akamuuliza Umar, atadri man sa'il, wamjua yule aliyeuliza nani? Alikuwa hawajui. Wayadhunnuna annahu min albashar, walikuwa wakiona wakidhania ni binadamu. Wa annahu wafidun ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ni mtu ankuja kutoka nje kuja kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile ufud na wafd waliokuwa wakitoka mbalimbali katika sehemu mbalimbali wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawajui ni Jibril. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam fa innahu Jibril ataakum yuallimukum dinakum, huyu ni Jibril amekuja kuwafundisha nini dini yenu. Na hapa pia wapata faida nzuri kuwa Khawarij hao wana vitu vya ajabu sana. Nyie mjamsikia makhawarij kusema mahali fulani wakaonekana watu weupe na farasi weupe, basi wakawa wale malaika. Vita mahali fulani farasi weupe, na hamjasikia story hizo? Maana ni story hizo. Sikia Umar radhiallahu anhu hakujua huu ni malaika. Wewe waje kutuletea hapo kwa wewe umeona malaika. Umeona vipi? Wewe unjuaje kama malaika wale? Mwanzo visa vya uongo, lakini halafu wewe waweza kusikia malaika wameshuka kuja kupigana na hawa makhawarij, na malaika wameshuka kwa Mtume sallama kumsaidia katika jihad, kupigana katika vita vya Badr peke yake. Vita vya Badr peke yake ndio malaika walishuka kuja kupigana. Sasa hawa basi watakuwa mashaallah wana ubora ulioje, wateremshwa malaika wapigane katika safu yao makhawarij, alafu hawashindi vile vita, si mafahamu? Alafu hawashindi. Sasa washindwa wale malaika walishindwa katika vile vita. So malaika wakishuka hawashindwi jeshi la waumini. Katika vita vya Badr waliposhuka hawakushindwa. Vita vya Uhud malaika hawakushuka kwa ajili ya kuwasaidia katika vile vita. Na lau kama kwa mfano wangelishuka wasingeshindwa waumini. Kwa hivi visa vya Khawarij hivi vya uongo, msije mkadanganywa. Yule Al-Arifi alitoka na khutba moja, raina rijalan bidh, basi watu wasiza Allahu akbar. Wewe cheni ujinga nyinyi, Wacheni ujinga na makhawarij, mwadanganywa tena julia bana. Watu mungketi kama makhurafi nyingi. Makhurafi pia yule jamaa yao akitembelea tu macho ati amuona Mtume sallallahu alayhi wasallam apita, basi na wale chini Allahu akbar, wamlilia wamangata shekhe wao kadhab, na yeye basi na yeye aona waamini, azidi kutoa macho, yataanguka baba, taanguka. Matoa macho bahafidhi watoto kadhab dajjal. Yani ikiwa Mtume sana aweza kuonekana akatoka yuko hai wamuona hivi, basi kwa nini masahaba wampata tabu katika Saqifa Bani Saida, wataka kuchagua khalifa nani baada ya Mtume sana? Siku tatu bwana, watu wakuta siku tatu wajadiliana tufanye nini. Angetoka Mtume sana akamwambia nini tena, bado hajazikwa na mjojo. Abubakar wewe khalifa, anaendelea, aniosheni muziki. Siku moja alikuwa hajazikwa, yuko pale na wao masahaba siku tatu, nani atakuwa khalifa? Mtume sallam hajazikwa siku tatu alayhi salatu wassalam. Je, kutuambia hao bwana salala khurafa sema muona amuona hivi, kisha toa macho hivi. Nyie hamjaiona hiyo clip. Yani ujamani katuni sana, katuni sana. Na wale walioko chini kama watoto waangalia katuni, wamwamini. Makhurafi bwana, mna taabu sana makhurafi. Makhurafi wacheni utoto huu sasa, ni utoto huu sasa, takuchezea bwana. Angesimama mmoja akamvua miwani pole pole, kisha akampima hewa kama ni mgonjwa, amwangalie kichwa chake hivi, una homa shekhe? Hebu kaa hapa, una homa ya kichwa? Tukupe panadol ya kuchemsha. Alafu ampe panadol ya kuchemsha, labda maskini malaria mpanda kichwani. Unajua malaria ikipanda kichwani mtu azungumza vitu vieleweki. Kisha muangalie, mtafutie dawa, pengine ankimbia vidonge vyake huko. Potrizi pia tunayo sisi hapa. وأنزله قال رحمه الله وأنزله على عبده ورسوله وأمينه على وحيه وسفيره بينه وبين عباده نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قوله وأنزله على عبده ورسوله، الله سبحانه وتعالى akaiteremsha hii Qur'an kwa mja wake na mtume wake. Huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu, ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mja wake na mtume wake. Abduhu, hadha raddun ala alladhina yaghluna fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ويجعلون له شيئا من الإلهية فهو عبد وليس معبودا. Hapa kuna kuwarudi wale wanaofanya ghuluu kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mpaka wakampa sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waambiwa kuwa ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallam ni mtume wa Allah, ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa ma'budan, wala si kuabudiwa, la. Wa rasuluhu. Hadha raddun ala alladhina yunkiruna risalata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna kuwarudi wale wanaokanusha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahum ala tarafi naqid, makundi ya wapotofu yako katika pembe mbili zinazo kila mmoja yuko kinyume na mwenzake. Taifatun ghalat fihi wa rafa'athu ila maqami al-uluhiyya, kuna kundi lililofanya ghulu mpaka wakamnyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika daraja ya uungu. Wa taifatun farratat fi haqqihi wa jahadat risalatahu, na kuna kundi lingine likawa susuavu wakamkufuru Mtume Muhammad sallam wakakanusha utume wake. Fanahnu nuqirru bil amrayn, ahlu sunna sisi tukiri mambo mawili, annahu abdun wa annahu rasul, kuwa ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah.
Qawluhu wa aminuhu ala wahyihi, au anzalahu ala abdihi wa rasulihi wa aminihi ala wahyihi. Ar-rasulu amin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni amin, ni mwaminifu aliaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumpa wahi afikishe kwa waja wake. Lam yazid fil Qur'ani wa lam yunqis au lam yanqus, hakuzidisha katika Qur'an wala hakupunguza. Bal ballaghahu kama jaahu an Allah azza wa jalla, bali alifikisha kwa watu kama alivyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na laiti kama angetuzulia baadhi ya maneno tu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mfano angeongeza neno akasema hili ni katika maneno ya Qur'an amelisema Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa yale maneno si kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuyasema. Allah asema kwa mfano law taqawwala alaina Muhammadun ba'd al-aqawil allati lam naqulha, angetunasibishia sisi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadhi tu ya maneno ambayo hatukuyasema, la akhadhna minhu bil yamin, ay lantaqamna minhu wa akhadhna minhu bil quwwati minna wal qudra, tungelimlipiza huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukampatiliza kwa nguvu na uwezo mkubwa, tungemkamata tukamwadhibu. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallam hakuongeza kitu. Na Sheikh Al-Fawzan hapa akasema law taqawwala Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala Allah wa nasaba ilayhi ma lam yaqul la ahlakahu Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angemsingizia Allah subhanahu wa ta'ala maneno ambayo hakuyasema, Allah angemwangamiza. Fahadha fihi tazkiyatun lirrasul sallallahu alaihi wasallam wa annahu ballagha albalagha almubin. Na hapa kuna kumtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa amefikisha ujumbe wazi, hakuficha wala kuongeza, alayhi salatu wassalam. Fahuwa muballighun anillahi subhanahu wa ta'ala aminun ala alwahyi, kwa Allah amefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mwaminifu juu ya wahi aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا لما قسم الصدقة وتكلم من تكلم من المنافقين, alipogawa sadaka wanafiki wakaanza kusema, muona hawapa wale hawa wawacha, sababu ndo kazi yao. Wanafiki katika sifa zao, in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yasqatun, wakipewa senti basi watakuridhia wewe, siku ukiwa hukuwapa ya welak, wageuka hapo hapo, wageuka. Na mimi nashangaa wako watu wengi sana katika tulab alilm wana tabia hii, wana tabia akija kwa mtu wa mwangata atakampe, asipompa yule mtu ya welo ya welo, atakoma. Kwa nini hakunipa? Sasa wewe akasirika, riziki yako Allah ndiye alikuandikia, ikiwa hakujalia kwa njia hiyo basi haikujaliwa. Alafu tabia hiyo mbovu ni tabia ya wanafiki, in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Na sijui kwa nini mimi hili jambo mmeliona sana kwa baadhi ya tulabu ilm sana. Anapokwenda kwa mtu akampa, basi atakuwa atamsifu yule mtu, atazungumza vile vile kama wanafiki. Siku yule mtu atamwambia hakuna, basi hapo hapo yogeuka yuwawa mwingine, sababu nsenchi, hakuna sababu nyingine. Sasa wamkasirikia mtu kwa kuwa alikuwa hana bwana cha kukupa, anacho atakupa, hana kukupa. Tuseme anacho hataki kukupa, si mchake, wewe utakia nini yake? Na kuna wengine wana maneno machafu sana. Kuna mmoja mmemsikia mimi kwa masikio yangu, amwambia mwenzake, bwana nipe sijui shilingi ngapi, anambia sina. Asema pole bwana, sikujua kama mimi nakufukarisha.
Sijui kama mimi nakupa maskini bwana. Utabaki maskini wewe mpaka ufe wewe kwa maneno yako machafu haya. Tena huyu ni yule ailu mustakbir, hana aomba alafu ana kibri. Aomba asipopewa anuna. Una nini wewe? Tabia hizi si za Muislamu, tabia za wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yuwagawa zile ngawira, akawa yuwapo walmuallafat qulubuhum, akiwapa zaidi ili awapendezee Uislamu, wazidi kushikamana na Uislamu kwa maslaha, na yeye ndiye anayejua zaidi maslaha. Na akawaacha mfano wa Abu Bakar na Umar, akijua kuwa hawa imani zao zina nguvu, hawana haja na hizi vitu, hawana haja na imani na ugawiwa. Wale wanafiki wale wako hivi, kama yeye kwa mfano hakupewa, usifikiri atasema mimi, angalia angalia, hata yule pia kumpa. Umeona, hata Abubakar anamwacha, yajifanya Abubakar, kumbe yeye sio elewa, yeye hajasema yule anayemtaja, yule anayemtaja hajasema. Na nyinyi kuweni werevu, muona wako hivyo hao. Yeye ndio yuwataka, sio? Akuulize wewe, kwani wewe umpewa? Siona hata wewe pia ukupewa. Kumbe ataka yeye, ushanifahamu? Sasa wewe ukiwa mpumbavu wewe sema kweli mimi sikupewa pia. Mimi sikupewa pia. Umeona? Kwa namna hii wachezea watu. Wachungeni sana watu. Hizi tabia mbovu sana. Tabia mbaya sana ziko kwa baadhi ya watu. Mimi nishaona baadhi ya watu aweza kugeuka hizbi haswa kwa sababu kumpa. Kumbe huko kwa ajili. Na ndio maana mimi saa nyingine ukaa nikafikiria mbona masalafi maskini? Kisha nikasema huu ni mtihani. Hapa pabakia wa kweli tu. Pabakia wa kweli tu. Wale waongo waongo wote watakimbia kumoto. Kule kwingine kule kuna rambe rambe. Rambe rambe nini kila saa rambe rambe, mara pa hiki mara pa kile. Basi akivaa kanzu mzuri mzuri ana raha, kumbe ajui yuharibu dini yake, aitia viraka akhira yake. Naudhu billah, naudhu billah. Alafu wengine uchanganyikiwa, akimuona mtu wa sunna haombi afikiria yule ni tajiri. Haram ya akhi, kwa nini unyoshe vidole mkono wako kwa watu? Kwa nini? Wewe fanya subra, fanya subra, wala sikuchanganya. Si tajiri, hana kitu chochote, ni hivyo hivyo tu kama wewe, lakini ajiheshimu nafsi yake, amejihifadhi, hamwambii huyu wala yule. Alhamdulillah, watakia nini? Kwa hii tabia hii walikuwa nao wanafiki. Kawafuata wanafiki wakamwambia Mtume sallam, yule khariji wa kwanza yule Dhul Khuwaisira akasema i'dil ya Muhammad. Huyo alikuwa yuwataka sana huyo, na mpaka kufikia kukosa adabu namna hii. I'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ewe Muhammad. Ndo hao bwana, sikujua kama mimi nakufukarisha. Ndo hao hao wana maneno machafu sana. Nini? Kwa sababu ya dunia. Dunia bwana ameiweka mbele. I'dil ya Muhammad, wefanya uadilifu tena kwa jina lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jina lake. Huu mgao huu kugawiwa kwa ikhlasi, huu utaitwa mnafiki wewe, utaitwa kila kitu. Na hawa watu wewe wacha hivyo, wacha hivyo, nenda tu wewe ukale hoteli hivi siku moja akaja akapita njia akakuona kwenda hoteli kula, sija akakukufurisha tu. Kwa hivyo ona bwana, watu wala chipsi, sisi tunkaa tu. Watu wana mshakiki, sisi tunkaa. Yani aweza kukufurisha kwa sababu ya chipsi na mshakiki. Hawa watu bwana, mtihani sana, mtihani sana. Haya. Na hutomuona kuanzia huyo khariji wa kwanza, hutomuona khariji yoyote duniani isipokuwa ukimchunguza vizuri, sababu ya kutoka nje ya taa ya kiongozi ni senchi na dunia. Ni dunia tu, hakuna kitu kingine. Yeye atajifanya tu hukumu ya Allah, hukumu hiyo ya singizio ndio yale. Sasa kwani wewe umpewa? Ukupewa, kumbe yeye anachokitaka ni dunia. Haya, Huyo aliposema maneno qala sallallahu alaihi wasallam, mahallu shahid kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, nyi hamniamini mimi wakati mimi naaminiwa na aliyeko wapi? Aliyeko juu. Wa ana aminu man fi sama, na mimi naaminiwa na yule aliyoko juu. Makhurafi pia ichukueni, ongezeni katika dalili za kuwa Allah yuko juu. Msipinge sana, dalili ziko wazi. Ala ta'manuni ala qasmi sadaqat, hivi hamniamini nyinyi kwa kugawa sadaka? Wa ana aminu man fi sama wa huwa Allah ala alwahi, na mimi naaminiwa na yule aliyeko juu, nikapewa wahi nifikishe kwenu. Qawluhu wasafirihi bainahu wa baina ibadihi, as-safir huwa ar-rasul, as-safir huwa ar-rasul, ni mtume mjumbe. Farrasulu sallallahu alaihi wasallam safirun baina Allahi wa baina ibadihi litablighi ar-risala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni safir baina ya Allah na waja wake katika kufikisha ujumbe. Arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala liyuballigha risalati Allahi azza wa jalla, Allah amemtumiliza ili afikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.